Karibuni ndugu watazamaji wa kipindi chetu hiki cha mafundisho juu ya ndoa. Kwa wale ambao tulikuwa wote kwenye vipindi vya mwanzoni, nilishajitambulisha kwenu na naamini wengi tutakuwa tunaendelea kufuatilia hatua hii ya nne. Lakini kabla sijasema nini leo tunatamani tujifunze, niombe kwanza tumshukuru Mungu. Lihimidiwe jina lako takatifu, Mungu mkuu sana. Asante kwa ajili ya neema yako na huruma yako katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya wakati mwingine tena ambako huruma zako zimetuwezesha kuwa hai wakati huu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tukikusihi useme na sisi yale uliyokusudia, uanze na sisi, uendelee na sisi, lakini zaidi umalize na sisi. Ni katika jina lako takatifu Mungu nimeomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama sehemu yetu ya nne, natamani tujifunze mikakati ya kukabiliana na tatizo la upungufu wa elimu ya ndoa kwa wanandoa. Mtakumbuka tulipokuwa tunafanya vile vipindi vya mwanzoni, moja kati ya ukweli kuhusu ndoa ambao tuliuainisha ulikuwa ni swala zima la wanandoa kukosa elimu ya ndoa. Sasa kitu ambacho ninatamani kujifunza ni wakati gani hawa wanandoa kwanza wanapata haya mafunzo. Sehemu ya kwanza ambayo wanandoa wanapata mafunzo haya ni kwenye eneo la familia. Wa vijana wanapokuwa na wazazi wao nyumbani, ipo nafasi ya wazazi wao namna ya kuwafundisha watoto wao wanandoa watarajiwa juu ya mambo kadha wa kadha kwenye ndoa. Kuna mzee mmoja, yeye alikuwa kijana wake alimuona akamwambia, baba, mimi nataka kuoa. Yule mzee akamwambia, niombe radhi. Akarudia hiyo kama mara tano hivi. Baadaye yule bwana mdogo kama ni baba, niombe radhi kwa sababu gani? Akasema nasema niombe radhi. Yule bwana mdogo alipomuomba radhi, yule mzee akamwambia, sasa umekuwa kiasi cha kwamba unaweza kuingia kwenye ndoa. Mzee alikuwa anamaanisha, anamwambia huko unakoenda kuna wakati fulani kuna mazingira ambayo yanaweza kukulazimu uombe msamaha hata kama hujafanya kosa. Kwa hiyo kitendo cha kukubali kwamba uombe radhi wakati hujanifanyia kosa lolote ni dalili mojawapo kwamba sasa umekuwa umekomaa na unaweza kuingia kwenye taasisi ya ndoa. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambako wanandoa wanaweza wakapata mafunzo kutoka kwenye familia, lakini pia wanaweza kupata mafunzo ya ndoa kutoka kwenye masimulizi, kutoka kwa wenzao au kwa wanandoa ambao wana mahusiano ya namna fulani na hawa vijana na ndoa watarajiwa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yanaweza kumfanya mtu akapata elimu ya ndoa. Lakini sehemu nyingine ambayo tunategemea vijana wetu wapate mafundisho haya ni kwenye mafundisho ya kiroho kama hivi ambavyo tunafanya, lakini tukiwategemea zaidi wachungaji kwenye maeneo ya kwao waweze kutoa hiyo nafasi. Sasa kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba ndoa katika hii eneo la elimu lina sura kama ya mchezo wa mpira wa miguu. Wale wafuatiliaji wa mchezo wa mpira wa miguu wanafahamu kwamba ukiondoa goalkeeper, ule mstari unaofuata wanaitwa defenders, wale mabeki. Sasa kwenye sura hii nikitaka kuzungumza kwa sura hiyo ya picha, manake hawa watu wote wanaomfundisha huyu mwanandoa kabla hajaingia kwenye ndoa wanakuwa ni kama defenders. Yule namba 2, 3, 4 na 5. Hawa wazazi, vijana wenzake, wanandoa wengine na wachungaji, hawa ni kama defenders. Alafu nyuma yake kunakuwa na kipa. Sasa kipa ni wanandoa wenyewe. Na kazi kubwa sana ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie nyavuni. Na katika swala la ndoa, tunapoona kwamba tunaye mwanandoa ambaye hakupata mafunzo vizuri akiwa kabla hajaingia kwenye ndoa, maana yake kwa tafsiri ya ile sura ya mpira wa miguu, maana yake defenders, wale mabeki wameshapitwa. Sasa forward anapokuja ili asiingize goli, ni lazima kipa awe makini. Na hapa kipa tunawazungumzia wanandoa wenyewe, kwamba makosa yaliyofanywa na wachungaji kutowafundisha vya kutosha, makosa yaliyofanywa na wazazi kutotoa elimu ya kutosha. Sasa huyu mtu ameingia kwenye ndoa akiwa na mapungufu. Kwa hiyo mashambulizi ya ndoa yanapokuja yanawategemea wao wanandoa wenyewe kama ndio watu wa mwisho kuhakikisha kwamba goli aliingia. Na hapa ni lazima tuambizane ukweli kwamba ukishaingia kwenye ndoa na ukiwa na mapungufu ya hiyo elimu, unachotakiwa kufanya sasa ni wewe na mke wako, wewe na mumeo, kuhakikisha kwamba mnasawazisha makosa yaliyofanywa na wale watu ambao walitakiwa wape hiyo elimu ya kutosha, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuwapa. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa sasa mjipange vizuri. Na njia kubwa kuliko yote ambayo inatakiwa ifanyike hapa Ni kujaribu kutafuta elimu kadiri inavyowezekana, iwe kwenye semina za ndoa. Bahati mbaya sana watu wetu wakishaingia kwenye ndoa huwa hawatamani tena kujifunza, kwa sababu tayari vyeti wanavyo. Lakini mbaya zaidi, ubora wa maisha wanayoyaishi, wanafikiri kwamba hiyo inaweza kuwa ndo standard yao. Lakini kuna wakati mwingine kiwango cha ubora wa maisha unayoyaishi ni kwa sababu ya uhaba wa elimu ya mambo ya ndoa ulionayo, na kwamba labda kama ungepata elimu zaidi ingeweza kukusaidia zaidi kuwa na ubora mkubwa zaidi kuliko ambavyo unaweza kuiona. Sasa ipo kitu ambacho watu wamekifanya, nataka tukizungumze kidogo hapa, maarufu kama kitchen party. Kitchen party ni sehemu mojawapo ya mafundisho ya ndoa yanayofanywa kama sehemu ya kufidia mapungufu ambayo hayakufanywa na wazazi, hayakufanywa na marafiki, hayakufanywa na wanandoa senior kwa wanandoa. Na nataka niseme tu kwa kifupi juu ya kitchen party na changamoto zake. Ninatambua kabisa kwamba kitchen parties zimekuwa, lengo lake la msingi lilikuwa ni zuri kwa sababu lilikuwa linafidia mapungufu yaliyotakiwa kufanywa, mafundisho yaliyotakiwa kufanywa na wazazi na wachungaji na watu wengine. Watu wa kitchen party wanajaribu kujaziliza yale mapungufu. Lakini shida ambayo najaribu kuiona kwenye kitchen party nyingi ambazo nazifuatilia, la kwanza, changamoto ninayoiona kwenye kitchen party ni juu ya malengo haswa ni nini. Mimi nafahamu msingi wa kitchen party ni kuimpact elimu, kuimpact knowledge ambayo itawasaidia wanandoa sasa watembee vizuri kwenye maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati mbaya sana, malengo ya kitchen party kuna sehemu kubwa yamekuwa diluted, yamebadilishwa na kuwa tofauti na vile ilivyokusudiwa. Kwa mfano sasa hivi ukiona kwenye kitchen party unajaribu kuona mtazamo mkubwa, nguvu nyingi iko wapi? Iko kwenye zawadi anazopewa bibi harusi mtarajiwa, au iko kwenye mafundisho ambayo yanatolewa kwa wanandoa, kwa yule mwanandoa wa upande mmoja? Sehemu kubwa sana utakuta ni mazawadi ya vyombo, na ukitaka kulihakikisha hili leo hii utoe nafasi kwenye kitchen party, jamani, kuna dharura hapa, aidha tutoe zawadi au tutoe mafundisho. Ni kuhakikishia ndugu mtazamaji kwamba sehemu kubwa inayozidi 95% wataamua kuchukua zawadi kuliko kuchukua mafundisho. Kwa nini? Kwa sababu sura ya kitchen party msingi wake ilikuwa ni kujenga elimu, lakini sehemu kubwa watu hawafanyi hivyo, na badala yake wamekuwa wakipenda zaidi zile zawadi, na nguvu nyingi imeelekezwa kwenye zawadi kuliko kwenye eneo la elimu. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu pia kuliangalia kama changamoto pia ya kitchen party ni kujaribu kuangalia kwamba mwalimu ni nani kwenye hili eneo. Mwalimu ni nani? Okay, kwa maana swali linalojiuliza, nani anatakiwa kuwa mwalimu sahihi kwenye eneo la kitchen party? Tunapozungumza habari ya kitchen party, tunazungumza maandalizi ya kumwandaa binti kwenda kukaa sawasawa kwenye mji wake. Shida ninayoipata mimi, najiuliza nani anatakiwa kuwa mwalimu sahihi wa kitchen party? Kitchen party kama msingi wake ulivyokuwa kabla ya dilution hii ya kwamba zawadi ndo kitu cha msingi kwenye kitchen party, msingi wake ule wa elimu, walimu wanaotakiwa kufundisha kitchen party, la kwanza ni kundi la kwanza la walimu ni wale watu ambao ni wanandoa, lakini sio tu wanandoa, wamekuwa wanandoa na wanandoa ambazo zina ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu kwa sababu ndoa yake inashuhudiwa na jamii kwamba hii ni ndoa ambayo ilisimama inafuata maadili ya kindoa, matarajio yetu kwamba huyu mtu atamuambukiza ile elimu huyu mwanandoa mpya. Bwana asifiwe. Lakini kinyume chake sasa hivi ukiangalia walimu wa kitchen party walio wengi sio wengine wamediriki hata kuwa ambao hawajawahi kuwa wanandoa, au unakuta mwalimu wa kitchen party lakini yeye ndoa ilimshinda. Jambo tunalojiuliza, kama yeye ndoa ilimshinda, leo anawezaje kuwa mwalimu wa mtu mwingine? Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo kumekuwa pia na shida. Changamoto mojawapo ya kitchen party ni aina ya walimu wanaopatikana. Lakini mimi ungeniuliza nani anastahili zaidi kufundisha kitchen party, ningekwambia labda walimu wa kitchen party wangekuwa wanaume. Kwa nini nasema wanaume? Kwa sababu mwanamke anaandaliwa kwenda kufanya vitu ambavyo vitamfanya mume wake awe na amani, afurahie kuwa kwenye ndoa. Sasa wanawake wanapofundisha, wanafundisha kwa hisia kwamba mume wangu nikifanyaga hivi huwa anaenjoy. Lakini nikijaribu kutazama, kwa mfano mwalimu wa kitchen party angekuwa mwanamume, maana yake mwanamume angekuwa anazungumza vitu ambavyo yeye anaviishi.
Nakumbuka wakati fulani watu ambao wamfahamu kwa taaluma, mimi ni daktari wa meno maarufu kama dentist. Kuna wakati fulani walimu wetu walikuwa wanatuambia inabidi nyinyi wenyewe kwa wenyewe mchomane sindano za ganzi ili kila mtu ajue inafananaje. Na mimi kabla hilo zoezi nilikuwa nashangaa sana kumuona mtu mzima anapata shida namna ya kuchoma sindano ya ganzi. Lakini siku nilipochoma sindano ya ganzi, nilipokuwa najua inafananaje, nimekuwa na mabadiliko makubwa sana. Nidhamu yangu imekuwa kubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho nakijua. Sasa unapokuwa na mwanamume anamfundisha mwanamke namna ya kukaa na mwanamume, kwa maoni yangu nafikiri inakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume atafundisha kile kitu ambacho anakiishi. Anapozungumza habari ya kuleta zawadi nyumbani ikapokelewa bila mashamsham, anapozungumza habari ya kutoka na mzigo kazini akaja nyumbani akamkuta mama yupo lakini anaendelea na kazi zake kama hususa na vitu vingine, huyu mwanamume anazungumza kitu ambacho anakiishi. Lakini wanawake wanazungumza kupitia hisia kwamba nikifanya hivi mume wangu anafurahi. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo naiona ni kwamba ipo nafasi sasa na nafikiri kunatakiwa kufanyika reforms, mabadiliko ya namna fulani, kwamba yapo mambo wafundishe wanawake kwenye kitchen parties, lakini yako mambo tunatakiwa tufundishe wanaume. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunayaishi hayo mambo. Lakini nje hapo, kwa sababu haiwezekani leo mwanamke akaeleza uzuri wa kashfa ngumu sana ambayo imekuwa kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano, mwanamke leo anapokuambia hivi, wakiitwa wanaume waende mahali fulani na wewe utakuwa ni miongoni mwao. Kauli kama hii, maumivu mwanamke hajawahi kuyafeel. Lakini mwanamume anaweza kuwa kwenye better position kwa sababu ni mambo ambayo kama yaliwahi kumtokea yanaweza kuwa anazungumza kitu ambacho amewahi kukiishi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nafikiri pia kuna haja ya kuincorporate wanaume kwenye mafundisho ya kitchen party badala ya hali ilivyo sasa ambako wanawake peke yao ndio wanaodominate. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana, vitu gani vinavyofundishwa kwenye kitchen party? Vitu gani ambavyo vinafundishwa? Maanake sehemu kubwa ukisikiliza, ukipata bahati ya kuwasikiliza hao wanaokwenda kufundishana huko, mambo mengi yanayofundishwa sio vipaumbele vya wanaume. Watu wanazungumza zaidi juu ya namna ya kufanya mapenzi na kufanya nini, wanasahau kwamba mapenzi, utaalamu wa mapenzi sio uniform kwa kila mtu. Kama nilivyowahi kusema kwenye vipindi vya mwanzoni kwamba inawezekana kweli wewe kungwi unayemfundisha aina hiyo ya style ya mapenzi unayomfundisha, hayo mashamshamu unayomfundisha, ni kweli wewe yalikufaa kwa sababu ulikuwa na mtu ambaye labda vitu hivyo vilikuwa vinampagawisha, lakini elimu ile inaweza kwenda sehemu ikawa sio sawa kabisa. Kwa mfano, ukijaribu kutazama kwenye mila na desturi za baadhi ya makabila, kuna baadhi ya makabila, kwa mfano leo hii wakati wa tendo la ndoa mwanamke haruhusiwi kujitingisha kwa namna iwayo yoyote, na kama atajitingisha, maana yake, tafsiri yake ni kwamba huyu mwanamke hana nidhamu. Vipi leo hii mafundisho yamekomaa tu kwamba kuna kutingisha mwili, kuna kufanya hivi, hiyo package inamstahili zaidi nani? Kwa hiyo utakuta sehemu kubwa sana ya mafundisho yanayofanywa kwenye kitchen party yana makusudi ya biashara za chumbani zaidi. Lakini ninachotaka niwahakikishie leo wanawake wengi mtakaopata bahati ya kunisikiliza ni kwamba wanaume hawajishughulishi zaidi. Hiyo sehemu ya mapenzi inaweza ipo fine, lakini vipo vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikafanyika nje ya mapenzi na vikamfanya mwanamume akawa ni mtu wa kutulia nyumbani. Kwa mfano, sasa hivi tuna changamoto kubwa sana. Wanaume wengi sana hawapendi kukaa nyumbani. Sio kwa sababu wake zao hawawezi kufanya mapenzi, hapana. Lakini ni kwa sababu upo muda ambao tunahitaji kukaa sebuleni. Huyu mwanamke amefundishwa kiasi gani kuweza kumfanya mume wake aone sebuleni ni mahala ambapo pa kutulia? Ni kwa kiasi gani hiyo elimu amepewa? Sasa ukiangalia topic ambazo zinafundishwa kwenye maeneo ya kitchen party, maeneo mengi yanakuwa ni biashara zinazofanyika chumbani, lakini wanasahau kwamba sehemu nje ya chumba cha kulala tunahitaji mafundisho yanayoweza kusaidia kuimarisha ndoa. Sasa hapa ndipo pia ninapopata changamoto ya mafundisho ya kwenye kitchen party kwamba wanafundisha nini? Unazungumza habari ya usafi, unazungumza habari ya kitandani, lakini mafundisho mengi ya kitchen party yamekosa Yamekosa mafundisho ya msingi ambayo nafikiri kama wanaume wangepata nafasi ya kuwafundisha, labda wangefundisha kwamba wangeulizwa kwamba ni vitu gani ambavyo huwa vinawashughulisha, ni vitu gani ambavyo huwa vinamuongezea mwanamke thamani kuliko vitu vingine. Sasa hilo pia nalo ni changamoto ambayo nimejaribu kuitazama na ninafikiri tunahitaji mabadiliko katika eneo hilo la mafundisho hayo ya ndoa yanayopatikana kupitia kitchen party. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kifupi sana nilitaka niseme juu ya kutambua thamani na mchango wa kitchen party kwenye uimara wa ndoa, lakini nikieleza pia mapungufu au changamoto ambazo ninaziona kwamba zingeweza kufanyika kwenye kitchen parties. Maana yake nini? Maana yake tungekuwa na mwanandoa ambaye ameimarika zaidi kuliko ambavyo iko sasa, ambako tunaona ni upande mmoja zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye sehemu ya pili ambapo tutakuwa tunazungumza mikakati ya namna ya kusahihisha makosa yaliyofanyika huko nyuma, tutaona ni kwa nini sasa kama kweli kitchen party zililetwa kwa ajili ya kuimpact knowledge kwa mwanandoa huyu mmoja, wapi tunakwama? Tunakwama wapi mpaka leo hii? Ukienda kwenye mahakama zote mahitaji ya talaka ni makubwa kuliko ambavyo ilitarajiwa. Kitchen party zimeshindwa kutusaidia kwa kiasi gani? Kwa nini kitchen party zimeshindwa kutusaidia kupunguza tatizo la talaka na uhitaji wa talaka kwenye wanandoa wengi? Kwa hiyo niseme tu kwa sehemu hii ya kwanza, nitamani tuishie hapo, lakini kwenye sehemu inayofuata tutaona kwa nini sasa kitchen party hazikuweza kufanikiwa kutuondoa kwenye tatizo la uhitaji mkubwa wa talaka ambao unaonekana kwenye mahakama zetu. Bwana asifiwe. Basi wapendwa wa Mungu, naomba sasa tumshukuru Mungu, alafu then tutaendelea na kipindi kinachofuata. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajiweka mikononi mwako Mungu, tukiamini kwamba Bwana umesema na sisi kadiri ulivyoona inafaa. Tunajiacha kwako Mungu, tukikusihi sana kupitia Roho yako Mtakatifu, tupe nafasi ya kutafakari ujumbe uliosema nasi kwa dakika chache, lakini zaidi Mungu utembee na sisi katika kila eneo ambalo nafikiri Bwana tunahitaji kufanya mabadiliko. Ni katika jina lako takatifu nimeomba na